Dr. Martha, niko katika hospitali ya Mtakatifu Elizabeth, St. Elizabeth au kwa Father Babu Ngarenaro. Siku ya leo ningependa kuongelea kuhusu magonjwa hatari kwa vijana. Kama tunavyofahamu, vijana ndio nguzo ya taifa. Vijana wanakumbana na mambo mengi, changamoto mingi, hasa wanapofikia kwenye umri wao wa ujana. Kuna magonjwa ambayo pia yanawanyemelea katika umri wao wa ujana. Pale wanapofikia umri wao wa balehe, wanaingia katika labda magrupu, wanaingia kwenye magrupu, makundi mbalimbali, wanajihusisha na mambo ya mahusiano ambayo sio salama. Ugonjwa wa kwanza ambao tunaongelea ambao unawanyemelea sana vijana ni ugonjwa huu wa HIV, ugonjwa wa ukimwi. Na ukimwi hasa vijana wale ambao wanafanya ngono bila kinga, wanajikuta wamefanya mahusiano bila kinga yoyote, wanakuwa wamepata maambukizi bila wao kwa kujua. Ugonjwa wa pili ni gonorea. Ugonjwa wa gonorea, ugonjwa ambao dalili zake ni kutokwa na usaha, uchafu sehemu za siri, na huo pia unasababishwa na kuwa na mahusiano ambayo sio salama bila kutumia kinga. Vijana wamekuwa wakiandamwa pia na ugonjwa kama huo. Kuna magonjwa kama syphilis, pia ni magonjwa ambayo yanapatikana kwa ngono ambazo sio salama. Kuna masuala ya madawa kulevya ambapo yanawafikisha vijana wetu kwenye magonjwa ya afya ya akili kwa kutumia madawa ya kulevya, pombe kwa wingi, wanajikuta wameingia kwenye changamoto ya afya ya akili. Na madawa ya kulevya pia huwa yanaweza kusababisha magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo. Kwa hiyo kwa mada hii ya leo, ningependa kuwashauri vijana wawe makini katika mahusiano, katika marafiki, hizi peer groups, waweze kusikiliza maadili ya wazazi ambao wanaelekezwa shuleni kwa wazazi, ili basi waweze kufikia ndoto zao.